Yes, yes, yes. So hello guys, welcome back again. This is your break time show co-host. I'm not the main host. I'm the co-host. Once again, I'm repeating, my name is Seeymon. My name is Simon. The other guy, the main host is the one who is known as Mr. Seeymon. I'm Simon. Okay, let's start our show. So today I just decided that maybe we should talk about something that all of us are so much used to: equality. There is something known as equality. Equality. Okay? So under equality, I don't want us to focus so much about us, but let us talk about the outside world. Na hii ya leo itakuwa ina include the social media, the likes of kina social media. So let's take a look at this picture. So I just happened to go through someone's live. Kuna mtu alikuwa somewhere pale TikTok. You know, mimi napenda social media, social media, social media, social media. So I happened to join someone's live pale kwa TikTok. This guy was a Kenyan, and the Kenyan, the guy was so good in English. The guy I'm talking about, he was a guy, I won't give the name. So this guy was so good in English in a way that hunge predict that this guy was a Kenyan. Okay? But it's so fortunate that kuna watu wenye wamemjua kutoka kitambo. So these guys already know that this guy is a Kenyan, okay? So people were sending, like, what do you call this thing? Request. Kuna ile kutuma request huwa tunatuma pale kwa, I'm not sure venye watu hutuma. Mimi sijatumia mtu request, huwa natumiwa. So you find that pale chini kwa request, you can find that we have a lot of Kenyan names. For example, I'm not saying that these were the guys wenye walikuwa wanatuma request. Kuna some names like, let's say Njeri, let's say Mbogwa, let's say something like Mwangi. Let me give another name, Wamboi. These were the four Kenyan people. Then there was this white lady who came out from nowhere, akakuja akatuma request hapo chini. Okay, you guys will know white. Si hata okay, hiyo hakuingia na nini, hakuingia na the, what do we call this thing? Hakuingia na video, but you can tell when an English or when a white, when a someone who is a native speaker akiongea kizungu utajua. So I tried to ask myself, okay, watu walianza kucomment hapo chini like, why are you not accepting our request? Tumetuma zetu zimeshinda hapo chini. And the guy was like, kwa live watu wanatuma request chini, that then you'll find the guy saying that, guys, please send request. Too many requests, too many requests, too many requests. Naboeka kunini peke yangu. And when you look hapo chini pali request, I believe anyway everyone, kila mtu anaweza ona mwenye ame request. Unaona we have a few of us, then we have this a white chick who came here down later after watu wote na nini yake ikakuwa accepted. Okay, let me say, okay, this haiwezi kuwa mko related, or let me say maybe you are related, or maybe you guys know each other, but what makes you prioritize this lady juu na sisi unatuacha huku chini? It's just a simple question. Okay, mkisikia makuku huko nje, niko mashamba. I live somewhere in a village here in Nakuru. So what makes you prioritize this white chick over us? Because hapo kulikuwa na dem. Kulikuwa na madem. I believe we had like two ladies wa Kenya wenye, let me say, watu wetu, our color. We had a few ladies wenye walikuwa hapo chini, wenye walikuwa wame request. So if you were so much into ladies, I believe ungepick ama unge accept one of these two ladies request. Okay? Kama ni mademu kuwa na haja nao, we had a few guys hapo chini walikuwa wametuma request. So why don't you just accept one from one of us? Ukaamua kuchukua ya. Anyway, we are not alike, hatufanani. Kuna watu until up to today watu husema that mimi lazima niolewe na mzungu. Put in mind that sisi ndo tuko. Let me tell you guys something. You see the way venye sisi tunawa treat, they don't treat us the same way. Okay, somehow zinafanana, It's alike but in a different perception. Take it like this. Wewe ukiwa, you're a Kenyan, let me say you're an African, you're a black African somehow, tuseme. So umetoka hapa ukaenda America to a state where I believe kuna states zenye blacks don't stay. So just pitia tu hapo uone vile hawa watu watakuangalia. Okay? Then put the same image, huyo mzungu akitoka the same place akuje somewhere hapa in Kenya, apite place kama let's say Nakuru, akuje place kama town apite. Kuna that look yenye watu hupea mzungu yenye pia wewe huwa unapewa ukienda somewhere where hakuna mablacks. Okay? You feel like something unique. But put in mind, venye tu nimesema, the perceptions are different. Okay? Wewe ukiangalia mzungu, what do you see? Mtu ako na pesa. Unaona mtu, manze, huyu ni msee ako na do, huyu ni msee anameng'ara, huyu ni msee hafai kusumbuliwa, hao ni wale watu waguza. So on the other hand, you are somewhere in a state of whites. They will look at you, but hawatakuwa na the same perception inside their brain. Okay? Let me explain it to you. Ukiwa place kama majuu, I won't mention the country, utakuwa majuu tu place fulani. Hata Kenya ni majuu, but nasema sa majuu yenye iko na wazungu. Umeenda place yenye wazungu peke yake wako. Wewe uende upite hapo, being the color, not yeah, wewe, but mimi, let's say mimi, look at my color. Mimi si mweusi sana, although I believe that I'm not that black. But put in mind, someone like me niende nipite mahali kama hapo, they'll have a different perception kwa akili. Okay, some of them are good, na sisemi wote ni wabaya, but at the same time pia Kenyans yet si ni wazuri. But mostly, hata ukipiga ratio, it's around 70% ya whites ndo upata that negativity inside their brains when they see a black person. So kitu ikiibiwa around, hawatafikiria anyone. Kuna jamaa mweusi tuliona amepita hapa, lazima ni aliiba. Lazima ni aliiba. Walai ni Saimo aliiba. Walai ni Saimo aliiba. Hiyo ni si alipita hapa mchana na kila mtu alimuona. Walai ni Saimo alienda na. On the other hand, mzungu akuje apite mahali kama Ponda Mali. Let me say Ponda Mali. I mean Nakuru. Mzungu akuje apite place kama Ponda Mali hapo katikati, okay? So hata mwizi, hata nini ikiibiwa hapo, no one will have a perception in their brains that mzungu aliiba. Kwa nini? Ni venye sisi tumewaweka. I was talking about the TikTok thing. Wewe umeweka mzungu, unafungua live yako, ukiona mzungu amerequest, you feel like it's a god requesting to talk to you. Okay? So wewe una feel ni kama manze wanataka manze mzungu, nani uongea na mzungu? Ndio upige screenshot ukuje utuambie siku hizi unaongeaga na wazungu. Stop making them feel like, stop making yourself inferior. Hawa watu hakuna kitu wako nayo yenye sisi hatuna. And that's why I like the likes of kina Andrew Kibe. Let me give a go. Tuseme kina Andrew Kibe, kina I like Andrew Kibe by the way. Let me talk about him. Si ati yeye ni mzuri sana. Andrew Kibe is not that good, but let me just mention something small about him. Something I like about Kibe. Just like I've said, ukitoka hapa being a Kenyan, when you go somewhere pahali kuna wazungu, you'd like to interact with them more because you feel like these people are gods. Uko na tumiungu, uko na tumiungu huku. Unaweza taka kurelate na huyu, unaweza taka kuolewa na huyu, unaweza taka kudate huyu, unaweza taka uishi na huyu, unaweza taka kujua venye hawa wanakaaga. You see? So Andrew Kibe left Kenya, went somewhere in America. So huyu jamaa akiwa America, this guy akona a lot, I believe, akona a lot of connection ama akona a lot of white friends huko. But kuja ufungue his live, come and open his live. Most of the time he's not talking about the whites. Okay? Most of the time huyu jamaa anaongea about us. Kibe comes from Kenya. So most of the time anaongelea topic yake, it's all about Kenyans. Okay? Haya, watu wakituma request, wale watu wenye wanapiga simu wanaongea na yeye. It's so rare. Let me say this guy is so selective in a way that hautapata like kwa show yake ati ameongea na, Let me say ati ameongea na wazungu 80%, ameongea na Wakenya 20%. Because his show is always about addressing the Kenyans. Okay? Now this is what I like most about this guy. The other things I don't like about Mr. Andrew Kibe, should I just start a war with him? I had someone singing a song that ati kama what did this guy say? Ati kama lazima nikutukane ndo julikane. Kama lazima nikutukane ndo ujulikane. Nitukane, should I start trouble? Anyway, my topic leo ilikuwa about let's keep ourselves the same, because ukiangalia, let me give you another good example. The cost of traveling kutoka Kenya to America, okay? And the cost ya kutoka America kukuja Kenya. For you to leave Kenya kuenda America, trust me, you'll have to pay a lot. A lot. Ni rare sana upate mtu mwenye alitry once kuenda na akaenda, being the first time na akaenda. Most of them unakuta someone ametry twice, someone ametry mara tatu, mtu ameishi kujaribu. Na kutry once haimaanishi tuna try free, tuna try unaenda unarudi. No, you have to pay something, okay? So it's costly. Then go and look at the same time ya the cost ya kutoka somewhere like America to kukuja Kenya, because you'll find that it's so cheap kutoka America kukuja Kenya than how it is expensive kutoka Kenya kwenda America. Number one, let me tell you something. Siko sure kama back then, siko sure, you'll just tell me, siko sure kama back then we have ever been in a point penya Kenya we had to pick visa at after kufika. Kuna zile countries zenye instead of applying for a visa ukiwa Kenya uende America, kuna those places zenye una apply visa ukishafika. I mean like unaweza toka Kenya uende huko ndo apply visa ukishafi. And most of them they don't just apply, it's just paying for the visa. Watu ulipa tu. So you'll find that Kenya, siko sure, but at some point back then we had that thing where okay, inaweza kuwa ni poa kuintroduce watu, but how are we putting ourselves? At some point back then I believe that kuna a time where watu, those guys walikuwa wanalipa, they were paying for the visa after coming to Kenya. So unaenda kufanya nini Kenya? We are going for a visit. So munapanda ndege, munakuja Kenya ndo munapata visa. The likes of kina Jamaica, I'm not sure hawa watu wenye wanaishi, those Jamaicans, those Holland, I believe somewhere huko, sijui, I don't know which country, sijasema ni hiyo, but I believe the likes of some countries zinatoka somewhere down there. Most of them you pay after umefika. That is how expensive it is. Nilipitia a couple of instructions, nikaona maybe vitu zenye ni different ama vitu zenye zimekuletwa, all these things. I had a list. There is a page I printed, ilikuwa na around ilikuwa imejaa, ilikuwa na around I think 3 points yenye zimejaa kutokea juu mpaka huku chini, na zote zinaongelelea COVID. Meaning if this whole page inaongelelea COVID, kumaanisha kama hakungekuwa na COVID back then, hakukuwa na that page. Or maybe watu walikuwa tu wanakuja na passport na wanaingia Kenya, so wanalipa tu. How are you putting ourselves bwana? Wacheni kuangalia watu kama ni watu wakubwa. That was it for today guys. Ilikuwa short juu ya hii maneno ya kura. Just like I've said, my friend Mr. Seeymon alienda kupiga kura na hajarudi. Mimi nilipigia tu hapa Nakuru, na I'm still in shock of how people can change things within a number of hours. Yani kutokea jana 6 asubuhi mpaka saa hii unaona tu ni kufunikwa tu, ulikuwa unafunikwa. Unaenda campaign unafunikwa tu. I was seeing a certain person's rally, anaenda anatokea mahali with a crowd bwana. Mtu anatokea place, crowd inatokea. While counting the votes, I believe that in the stream that I voted from, he only had one vote. That was so, so unfortunate. Na Sijafurahia. Anyway, tulisema ukishindwa unalia. You just gulp some water. Unameza Piriton na mara moja unalala. Ama aje watu yangu. That was it for today, guys. Until next time, peace.